Hello viewers, welcome back to my channel. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Good morning, good afternoon, good evening, good night too. As you can see, this is our broiler. Kama unavyoona, nashusha hivi kamera kusudi uone jinsi walivyokuwa wakubwa. Unaweza ukasema ni matetea makubwa kabisa. Lakini hivi ndio walivyo sasa, wana mwezi mmoja na wiki karibu wanamaliza mbili, lakini wana mwezi mmoja na wiki na siku 8 tuseme. Mwezi mmoja na siku 8. Kama ambavyo mnawaona wako vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa kweli, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, it's not by my power, not by my knowledge, not by my anything, but because of God. Only God can make me succeed in my plans and my different activities that I'm engaging with. So it's not my power, it's just God. You have to believe God too when you are doing anything in your life. Put God first, then everything will gonna be all right. Sasa kama ambavyo mnaona, hawa ndo wale broiler wetu. Nimewacheleweshea maji leo kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine. Na sasa wana mwezi mmoja na siku 8. Bado wanakula grower. Bado wanakula grower. Watakula grower mpaka wamalize miezi miwili, wafikishe miezi miwili kamili. Sasa nikuchekesheni sasa. Jana niliishiwa chakula. Grower iliisha, ndani kumebaki mifuko ya starter tu. Mimi nikafikiri kwamba katika ile mifuko kuna grower. Ilipofika saa 4 asubuhi chakula kimeisha, tuongeze chakula. Kumbe humu ndani mifuko ya grower imeisha, imebaki starter. Sasa sikuweza kutoa tena starter kuwarudisha hawa nyuma. Nilichoamua niliwapa chakula cha kuchanganya. Maana ilikuwa lazima nisukume gurudumu, na kutoka hapa nilipo mpaka ninapofanya purchasing ya vyakula ni parefu. Sio pa kuondoka tu kienyeji yenyewe, lazima uwe una plans. Kule uwe unaenda kuchukua vitu vingi, then unaenda kufanya manunuzi ya vitu mbalimbali. Sio tu unaenda kwa ajili ya kitu kimoja. And I'm using mafuta, unajua yamepanda bei. Kwa hiyo ikabidi tu nifumbe macho nikawapa chakula cha kuchanganya. Sasa wamekula chakula cha kuchanganya, ndio hicho kinaishia. Umeona eh? Na chakula bado sijanunua, ndio naenda kuwachukulia grower leo. Lakini ilibidi niwape ili wasikae na njaa, niwape. Lakini wamekula, si unaona wanachangamka kabisa, wanakula chakula hicho. Na ndio kipo chini kabisa. Huo ni mchanganyiko wangu. Kwa hiyo wanaendelea kula. But I will not allow them to go on with this type of food. Wataendelea na grower yao pale itakapokuwa tayari imeletwa, then mpaka wafuge miezi miwili wawe na afya kamili kabisa. Then nitaanza kuwapa chakula cha kuchanganya. Kuna watu wameniuliza maswali kadhaa, nataka niyajibu hapa. Mwingine ameniambia, yani wewe unaongea tu kirahisi rahisi, usiwadanganye watu. Mtu lazima awe na mtaji mkubwa. Watu wameshapata hasara kwenye mifugo yao ya kuku, wewe unaongea ongea tu kirahisi rahisi. My friend, this is my YouTube channel. Kwanza sijakualika. I didn't invite you in my channel to subscribe or to do what. If you have come in peace, let us live in peace. But if you have come with the conflict, me, I'm not ready for that. Hakuna mtu hata mmoja niliyemlazimisha mimi kuchukua vifaranga 200 au 100 au 50. Hata ukitaka kuanza na vifaranga watano, ni wewe poketi yako. Mimi hapa nipo kutoa elimu na nitatoa elimu bure. Upload hizi video natumia 10,000 kwa kila video ninayekuletea hapa. Ninatumia shilingi 10,000. Lakini sijawahi kufika hapa kuparedi mwenyewe hapa na kusema naombeni pesa. No. I did it because this is my passion. Nataka watu wajifunze kutoka kwangu, lakini pia mimi nilijifunza na watu pia. Kwa hiyo nimekuja kujitoa tu hapa. Kama unafikiri kuna mahali nakosea, uje tu private unishauri, tuongee, tuyamalize, lakini usije unaanza kuja kuongea mambo ya dharau. Mimi I don't like that and I cannot take it. Yes. Siwezi kukubali wewe uje hapa kwenye channel yangu afu unani disrespect. Hapana. Na hatupo hapa kwa ajili ya kushushiana heshima. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Kama unaona nimekukosea, you just come in private. Tell me.
Come in my inbox, tell me kama kuna mahali nimekukosea, lakini sio unakuja kwenye public unaanza kuongea vitu ambavyo sio vizuri. Sijaipenda sana, nafikiri imeeleweka. Kuna mwingine ameniuliza nikichukua vifaranga 150 ninawalisha mifuko mingapi? Na mimi nikajibu kama unataka kuchukua vifaranga 50 inategemea na aina gani ya kuku unawafuga. Kama ni broiler, twende pamoja hapa. Kama ni broiler 150, manake broiler 100 wanatumia mifuko minne. Utakapoanza kuuza utaongeza na mfuko wa tano, kwa sababu pengine hawawezi kuja kuchukuliwa wote kwa mara moja. Kuna wengine watabaki watakuwa wanahitaji kula, unaweza kuongeza watano. Kwa hiyo ukiweka 150 obvious utakuwa na mifuko sita au saba. Yaani lazima uwe na mifuko sita au saba mpaka unawapeleka sokoni, kwa sababu 150 ni wengi, umeshaongeza nusu ya hapo. Kwa nini nimesema saba? Ningesema sita, lakini nimesema saba kwa sababu katika kuuza wengine wanakuja ni watu wa family, wanakuja kununua leo, wanakuja kununua mmoja, kesho wananunua mmoja, kesho kutwa mmoja. Hapa nyuma wanaobaki wanaendelea kula. Lazima uwe na stock ya kuwalisha. Lakini kama unafikiri unawafuga alafu wanakuja kuchukuliwa wote kwa mpigo kwa mara moja, mifuko sita tu inatosha kwa vifaranga 150. Maana yake utachukua starter mifuko mitatu, utachukua grower mifuko mitatu. Basi na chanjo zako hizo labda utatumia 15,000 tu, kwa sababu chanjo zinauzwa elfu tano tano, utatumia 15,000 tu. I'm sorry, my voice today is not good because I'm coughing. Nasikia na kohoa kohoa. Kwa hiyo just take me as I am. Kwa hiyo ndio hivyo kama ni broiler. Lakini kama ni hawa Sasso au broiler siwezi kukuambia. Zaidi mimi nitakusaidia tu kwa miezi hii miwili ya kwanza. Kama broiler 200, maana lazima uwe na mifuko nane. Mifuko minne starter, mifuko minne grower. Miezi miwili imekatika. Kuanzia pale kwenda juu, kuku kadiri anavyokuwa anazidi anaongeza kiasi cha kula. Kwa hiyo huwezi kukadiria, inategemea tu na tabia ya kuku wako uliowapata. Lakini kama kuku 100, maana yake mifuko minne, minne, miwili mwezi wa kwanza, miwili mwezi wa pili, au mitano inaweza ikafika kama kuku wako wako 100. Ila kama wako 200, mifuko nane ni constant kwa miezi miwili mpaka wafikie level ambayo mimi nitawafikisha hawa. Kwa hiyo inakuwa lazima ujiandae, lazima ujiandae, lazima ujiandae. Mimi hapa nipo kuwasaidia tu, niko hapa kujiburudisha na mimi mwenyewe kwa sababu nimeona tu ni kitu nakipenda kufanya. Ukija taratibu nitakuja taratibu, lakini ukija kwa spidi hapana, mimi I'm not ready. I'm not here to fight. Nilishatoa angalizo toka mwanzo, tuheshimiane, tupendane, tusaidiane. So unakuja hapa, unakuja na lugha lugha zako. Ah ah. Haifai. This is not your place. Kabisa kabisa, haifai. Tuwe tunaheshimiana. Kama kuna mahali nimekosea wewe unanirekebisha, kwa sababu mimi mwenyewe pia naendelea kujifunza. Mpaka nimefika hatua hii nimejifunza kwa watu waliotangulia. Kwa hiyo wewe kama upo juu yangu na una uwezo zaidi yangu, nifundishe tu, endelea kunifundisha. Lakini usini criticize kwa namna ya kunidhalilisha. I say haifai. Haifai kabisa. I'm sorry to say that. Karibuni sana, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, comment, kushare. Hawa wanakunywa maji na leo nimewapa mchanganyiko by chance tu, lakini wataendelea na grower yao kwa sababu ndio imeenda kufuatwa market. Kwa hiyo nitawarudishia. Mungu awabariki, Mungu awatunze. I love you all. Jana nimeingiza broiler 100 na nimewaonyesha broiler 100. Tutaanza na chanjo ya kwanza Newcastle, tutafuata Gumboro, tutafuata Newcastle, tutafuata Gumboro. Tutamaliza kwa sababu wao baada ya mwezi wanaingia sokoni. I love you my people. Welcome back.